Natamani kuongea na wewe ambaye wakati huu unataka kurudi nyuma. Unataka kurudi nyuma. Labda pengine unaona kabisa maisha yako yamefika mwisho. Unaona kabisa labda pengine kuna biashara ambayo ulikuwa unaifanya, baada ya kuona kwamba umeshindwa, unataka kurudi nyuma. Labda pengine ulikuwa na mahusiano fulani, ulikuwa na mke, ulikuwa na mume, ulikuwa na mchumba wako. Baada ya kusikia maneno fulani, baada ya kusikia umbea umbea fulani, umeamua kumwacha huyo mpenzi wako, umeamua kumwacha mchumba wako. Baada ya kusikiliza maneno ya watu, wakakuletea maneno makali, wakakuletea maneno ya kukufanya umkimbie huyo mchumba wako. Lakini je, ulijaribu kuyafanyia utafiti na ukaona kwamba ni kweli kabisa hawa marafiki ambao wamekuletea hizo story, wamekuletea hayo mambo, je, umejaribu kuyafanyia utafiti na ukaona ni kweli? Sasa ngoja nikwambie, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Kama ulikuwa unampenda, kama uliona kabisa yupo vizuri, kwa sababu wewe ndiye unamjua, sio hao marafiki ambao unataka, yani unakuwa unaenda kuwauliza marafiki eti mnamuonaje yule mpenzi wangu, mnamuonaje yule mchumba wangu, mnamuonaje yule mke wangu, yule mume wangu. Ukisema ufanye hivyo, ukisema ufuate watu, uwaulizie watu, hautafika mbali. Ukisema wafuate watu, waulizie watu kwa habari ya mtu wako wa karibu, kwa habari ya mpenzi wako, kwa habari ya mchumba wako, kwa habari ya mke wako na mume wako, hautafanikiwa hata siku moja, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda mafanikio ya mwingine. Yaani hata kama iweje, yaani hata kama ulikuwa na huyo mpenzi wako na huyo mpenzi wako alikuwa na mtu ambaye anaishi naye, na ukasema uende ukamuuliza huyo mtu ambaye anaishi naye, hata siku moja hata kuja kukuambia mambo mazuri kwa habari ya huyo rafiki yako, hata siku moja. Hakuna mtu ambaye anapenda kuona mwenzake akifanikiwa, hakuna. Wewe pekee ndiye una huo uwezo wa kumchunguza. Mchunguze anavyotuma SMS zake, unajua kabisa huyu ni mstaarabu. Anavyokuwa anatuma SMS zake, unajua kabisa huyu ni mstaarabu, ni mpole, ni mzuri, yupo vizuri. Unavyokuwa unampigia, unavyokuwa unasikiliza sauti yake anavyoongea, je, unajua kabisa huyu ni mstaarabu, ni mpole. Unajua kabisa huyu ana hekima, huyu ana uwezo wa kimungu. Unajua kabisa hata jinsi ambavyo unaongea naye, unajua anavyokuwa anatamka matamshi yake, unajua kabisa huyu ni mtu wa kimungu kimungu hivi, huyu ni mtu wa Mungu Mungu hivi. Na kama ana mambo fulani fulani, basi unajua kabisa hata jinsi ambavyo anaongea, unajua kabisa huyu maneno yake ambayo anayatamka, hapana, huyu ana mambo fulani fulani ya kirakshari, mambo ya kujiuzauza, mambo fulani. Kwa hiyo utajua tu hata jinsi ambavyo unaendelea kuongea naye, kuwasiliana naye, mnavyokutana, unavyokuwa unamuona appearance, anavyokuwa anaongea, unajua tu kabisa huyu ana tabia fulani nzuri, unakuwa unajua, kuliko kwenda kuwaulizia marafiki zake, kuliko kwenda kuwauliza watu ambao anatanguzana naye, ukiamini kwamba hawa watu watakuambia vizuri habari yake. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho, niamini mimi, hakuna. Kwa mfano, labda pengine ninaongea na wewe kijana ambaye umeshachumbia tayari, una mchumba wako. Huyo mchumba wako labda pengine anaishi na mabinti wengine hapo ambapo anaishi. Sasa wewe unasema kwamba nataka nimjue huyo mchumba wangu ana tabia gani. Unaenda kuwauliza wale marafiki, wale ndugu ambao wanaishi nao, wale wadada ambao wanaishi nao. Kumbuka kwamba na wenyewe hawajaolewa, na wenyewe wanakuwa na tangatanga kutafuta wanaume ili na wenyewe waweze kuolewa. Sasa wewe ukienda kuwauliza hivi, kwa kweli hawatakuambia habari nzuri, kwa sababu wanajua kabisa yani ye aolewe, hapana, haiwezekani. Tunatafuta kila namna ya kumharibia. Kwa hiyo sasa ndio maana unashangaa kama ukijaribu kuwachunguza mabinti vizuri, ukijaribu kuwachunguza vizuri, kama wanalala chumba kimoja, Kama wanalala chumba kimoja, wanakuwa wana wivu sana hata kwenye simu. Yaani utakuta kama kuna mwenzake labda pengine alikuwa anawasiliana na mwanaume fulani, basi akishaondoka tu kidogo, huyo ambaye alikuwa karibu naye anakuja anaangalia, alikuwa anaongea na nani huyu, ngoja nimchunguze vizuri. Kwa hiyo sasa wanakuwa wanaoneana wivu, wanakuwa wanaoneana wivu hata simu. Yaani hata simu wanalala chumba kimoja, lakini hata kwenye simu wanakuwa wanatafutana, kuchunguzana, hivi huyu anaongea na mtu gani? Hivi huyu ana mchumba kweli? Kwa hiyo sasa unakuta wanachunguzana wenyewe kimya kimya, kimya kimya. Hakuna mtu ambaye anamwambia mwenzake, eti ninakuchunguza. Hapana. Labda pengine ametoka mwenzake, ametoka ameenda jikoni au ameenda sijui wapi, anakuja anachunguza simu ya mwenzake, huyu anaongea na mtu gani? Anaongea na mtu gani? Aha, kumbe huyu ndo mpenzi wake. Aha. Kwa hata kama pengine sio mpenzi wake, lakini anajua, aha, kumbe huyu ni mpenzi wake. Kwa hiyo sasa anaweza akachukua hiyo namba akamtumia SMS huyo mtu ambaye anakuwa anawasiliana naye, anaweza akamtumia SMS, hivi huyu ambaye unawasiliana naye unamjua vizuri, unajua tabia zake, huyu ngoja nikwambie, huyu yani unapoteza muda bure, huyu hafai kabisa. Kwa hiyo sasa unajikuta, au labda pengine anampigia anamwambia, yani ngoja nikwambie, huyu ambaye unawasiliana naye sio mtu mzuri kabisa, sio mtu mzuri. Kwa na wewe akishakupigia tu unaamini kabisa tena, na akishakwambia mimi naishi naye huyu, naishi naye, nalala naye chumba kimoja, najua kabisa na tabia zake, najua hata jinsi ambavyo anaishi hapa, hajui kupika, hajui kufanya kazi, hawezi, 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 hakuna kitu ambacho anaweza, mimi ndo ninaweza. Tambua kabisa wewe hapa unakwama, unakwama, unakwama. Wanawake, mabinti wana wivu sana, wana wivu sana. Nichukulie mfano, kuna huyu binti mmoja alikuwa anaishi na dada mmoja, yani walikuwa wanaishi kwenye familia moja. Kwa hiyo sasa kwenye familia walikuwa mabinti watatu kwenye familia. Sasa hao mabinti ndo hao wa kuchunguzana chunguzana kimya kimya. Yaani wanachunguzana, akiona kwamba labda pengine kuna mwenzake alikuwa anaongea labda na mchumba wake, labda ametoka tu kidogo, baada ya kumaliza kuongea na huyo mchumba wake anaamua kuweka simu pembeni, anatoka kidogo. Basi huyu mwenzake anakuwa anachunguza, alikuwa anaongea na nani? Aha, kumbe ni mpenzi wake. Basi akawa anamtumia SMS chafu kumchafulia mwenzake, na mwisho wa siku akajikuta sasa mahusiano yake na huyo mpenzi wake hayaendi. Mwisho wa siku wakakorofishana, wakagombana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huyo rafiki, kwa sababu ya huyo binti ambaye walikuwa wanalala pamoja, walikuwa wanaishi pamoja. Lakini pia haikuishia hapa tu, akawa anaendelea kuchunguza simu yake, anachunguza marafiki ambao anaongea nao. Baada ya kuchunguza marafiki, akawa anaendelea kuwatumia SMS. Mnajua huyu rafiki yenu, unajua? Yaani huyu yupo tu muda wote, hafanyi kazi, ni mchafu mchafu, ni mwanamke lakini mchafu mchafu, hafanyi kazi yoyote, hajui kupika, hafanyi kazi, yupo yupo tu, tunaishi naye lakini hakuna mtu ambaye anampenda, hakuna mtu ambaye anampenda hapa, tunaishi tu, yani tunaishi tu kwa sababu bora tuliende. Tunatamani kabisa yani siku ifike huyu aondoke tu, aondoke tu, kwa sababu tunamuona kabisa hata mambo yake anayofanya hayaendani kabisa na yeye, yani hayaendani kabisa. Yani ukiangalia kabisa ni mtu mzima lakini anafanya mambo muda mwingine kama mtoto mdogo. Kwa hiyo sasa, na ndio maana nataka niseme hivi kwamba kama unamchunguza mtu, unamchunguza mwanamke, unamchunguza mwanaume, mchunguze wewe kama wewe. Tena uwe msiri kabisa. Yaani hata kama unaishi na rafiki yako na ndugu yako, yani uwe msiri, usimwambie, usimwambie, mchunguze wewe kama wewe. Wewe ndiye unamjua vizuri huyo, unamjua, mchunguze wewe kama wewe. Ili sasa hii itakusaidia kuweza kudumisha huo upendo wako, na mwisho wa siku mtafanikiwa tu. Ila ukisema kila mtu mwambie, ndugu yangu, utapotea, utapotea, utashangaa kila mahusiano ambayo unataka kuanzisha hayafiki mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa unatafuta connection ya watu ili waweze kukuelezea sifa za huyo mpenzi wako, sifa za huyo ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano. Hatukatai, ndio, hatukatai. Kuna namna ambayo unaweza ukamuulizia mtu, ukamuulizia hivi yule anaishije, tabia zake zipoje, lakini yani hii ni kwa asilimia chache sana, ila ni vizuri uweze Wewe hatua, wewe kama wewe. Jambo ambalo natamani kukuambia ni kwamba usirudi nyuma, songa mbele, songa mbele. Ukienda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 5 mpaka wa 8 nasema, walipofika katika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, hebu turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Naye akamwambia, basi twende huko, labda yeye anaweza kutuambia kuhusu safari yetu tunayoiendea. Kwa hiyo ngoja nikwambie, kwenye maisha yako usirudi nyuma, songa mbele. Haijalishi kuna changamoto gani ambazo unaziona, unaona kabisa ninaenda kule, ila kuna mawe, kuna milima, kuna mabonde, kuna shida, kuna changamoto, lakini ni vizuri uweze kuvipenya, yani penya, yani haijalishi. Pambana na hizo changamoto, pambana mpaka ufike pale ambapo unatamani kufika, kwa sababu ukisema ukimbie utakimbia mangapi? Ukisema ukimbie utakimbia mangapi? Kwa hiyo ni vizuri uweze kukomaa hapo hapo, komaa, pambana. Sasa kwenye maisha utapitia nyakati za kukata tamaa na pengine kutamani kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kuachana na biashara uliyotaka kuianzisha. Hii pia inaweza ikakufanya uweze kurudi nyuma. Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kusonga mbele, haijalishi unapitia changamoto gani. Lakini pia unajikuta unarudi nyuma kuachana na kazi yako, au unajikuta unarudi nyuma kuamua kuolewa au kuoa mtu yeyote baada ya kusubiri sana. Unajikuta pengine ulikuwa umejitunza, unasema Mungu, naomba maisha yangu mimi nijitunze, mimi nifanyike baraka kwa mwanaume fulani ambaye amejitunza, ambaye anamtumikia Mungu, ambaye maisha yake yeye ametulia. Kwa hiyo sasa umemwomba kabisa Mungu, unataka utulie, unataka utunze heshima yako. Sasa baada tu ya kuona kwamba umesubiri sana, baada tu ya kuona kwamba marafiki zako wameshaoa, wameshaolewa, wana watoto, wameshasonga mbele sana kwenye maisha yao, unaona sasa hapa basi tena. Unaona sasa kwa kuwa unasikiliza ushauri wao, kwa kuwa unawasikiliza wanasema, wewe mbona umekaa sana, unasubiri sana, kwani usubiri sana? Zaa tu basi, zaa tu. Kwa sasa wewe unasikiliza ushauri wa watu wanavyosema zaa tu, kwa sababu umri wako umeshaenda, umri wako umeshaenda, basi zaa tu, zaa tu, kwa sababu hata ukisha zaa basi utaenda kumwomba Mungu msamaha. Kwa hiyo wewe unafanya kosa baada ya kujua kwamba hili ni kosa, lakini unafanya baada ya kusikiliza watu. Watu watakukatisha tamaa, ndio watakukatisha tamaa, ila wewe je, wewe umeamua nini baada ya kusikiliza maneno ya watu wengi sana? Kila mtu anakuja na yake, kila mtu anakuja na yake. Wewe sasa wa mwisho unaamua nini? Umechukua hatua gani? Hii sasa inawakosti watu wengi. Unajikuta unarudi nyuma baada ya kuona umejaribiwa sana. Labda pengine unajikuta sasa unaamua kurudi nyuma kwenda kwa waganga wa kienyeji. Baada ya hapo ukiona kabisa waganga wa kienyeji hawakusaidii chochote, unajikuta unaona bora hata ufe. Unaamua sasa kununua sumu, unanunua sumu ili ufe. Unarudi nyuma labda kuachana na mambo fulani, kuachana na wokovu, kuachana na maisha ambayo ulikuwa unayafanya, unaona kabisa haya ni mazuri, lakini unarudi nyuma baada ya kuona kwamba unasema mimi sioni faida ya wokovu. Unajikuta sasa maisha yako yanabadilika, yanabadilika kabisa. Au unaamua kurudi nyuma kuachana na ndoa yako, unaachana na ndoa yako, au unaachana na ndoto zako na huduma, unaachana na kusudi ambalo unaona kabisa hili lilikuwa ni nzuri kabisa kwenye maisha yako, unaamua kuachana nalo, unaachana na masomo. Ngoja nikwambie, wakati huu ndio unahitaji kuzungumza na Mungu. Ni wakati ambao unamhitaji huyu Mungu sana. Haijalishi watakuambiaje marafiki, haijalishi watu watasemaje kwenye maisha yako, lakini jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kwamba usirudi nyuma, songa mbele, songa mbele. Mungu pekee ndiye msaada kwenye maisha yako. Achana na kusikiliza maneno ya watu. Ukisikiliza maneno ya watu, unajikuta sasa unarudi nyuma. Ni vizuri uweze kumwomba Mungu ukutanishwe na watu sahihi, ukutanishwe na marafiki sahihi ambao watakuwa wanakuambia twende mbele kidogo, twende mbele, usikate tamaa, twende, twende. Kwa hiyo sasa kuna watu ambao watakuwa ni wa msaada kwako, wanakuambia kwamba naona uwezo mkubwa sana ndani yako, unaweza sana, unafaa sana. Hao ndio Watu wa muhimu, hao ndio marafiki wa muhimu. Wanakuambia usikate tamaa rafiki yangu jamani, usikate tamaa, ongeza maombi, ongeza maombi, twende tusonge mbele, twende tusonge mbele. Mwaka huu ni zamu yako ya kufanikiwa, mwaka huu ni wa baraka kwako. Wanakuambia usirudi nyuma, ongeza kufunga, ongeza, ongeza, endelea kusonga mbele, muamini huyu Mungu. Wanakuambia jibu lako limekaribia, jibu la maswali mengi ambayo ulikuwa unajiuliza sana limekaribia. Wanakuambia twende mbele, twende, twende kwenye maombi, utapata tu majibu yako sahihi. Ngoja nikuunganishe na mtumishi fulani atakusaidia. Ngoja nikuunganishe na watu fulani watakusaidia. Soma ukurasa na maandishi fulani ya mtumishi fulani ili uweze kuinuka zaidi kiroho. Kwa hiyo sasa ni watu wa namna hii ambao ni wa muhimu ambao watakusaidia. Tatizo kubwa ni kuwa watu wengi wanarudi nyuma na wengine wanafikia hatua ya kujiua kwa kukosa watu ambao wanawatia moyo. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kumwomba Mungu akukutanishe na watu fulani ambao watakuwa wanakutia moyo kwenye jaribu, kwenye dhoruba, kwenye shida, kwenye changamoto. Kutanishwa na watu wa namna hiyo ambao watakuwa wanakutia moyo. Tambua kwamba wewe binadamu peke yako hujakamilika. Acha nikwambie, usikate tamaa, usirudi nyuma, twende mbele kidogo. Mradi bado upo unapumua leo, bado liko tumaini mbele yako. Mungu bado yupo upande wako. Hata kama watu wamekukatia tamaa, watu hakuna mtu ambaye anakutia moyo, wanakuambia uwezi, wanakuambia bora uondoke, wanakuambia wanakuambia kwamba hatutamani kabisa kukuona. Tambua kwamba huyu Mungu pekee ndiye msaada kwenye maisha yako. Huyu Mungu pekee atakusaidia. Basi unaweza ukataja marafiki zako wa karibu sana, wa muhimu sana kwenye maisha yako, watatu tu ambao unawaamini sana kwenye maisha yako na wamefanyika kuwa baraka na wamefanyika kuwa msaada kwenye maisha yako na wanakusaidia hata kuweza kusonga mbele kwenye huduma na kwenye hatima ya maisha yako. Na baada ya kuwataja, basi tafuta mkakati na mbinu ya kuendelea kuwaombea daima, kila siku uwaombee zaidi. Basi twende kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba upate kumuinua mtu ambaye anasikiliza wakati huu huduma hii Bwana, upate kumuinua, upate kumsaidia, upate kumsimamia. Huenda amekata tamaa, lakini wewe Bwana ndiye msaada wake. Msimamie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ukapate kumuimarisha, ukapate kumuokoa, ukapate kumuongoza, ukamkutanisha na watu sahihi ambao watakuwa msaada kwake, ambao watakuwa msaada katika maisha yake Bwana Yesu, kasimame katikati yake, katika hatua zake, katika njia zake Bwana, kwenye magonjwa, kwenye shida, kwenye changamoto, Yesu ukamuimarishe zaidi, ukamsimamie daima, akaweze kupata msaada wake, akaweze kukutanishwa na msaada wake Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Naamini kabisa Bwana ameshakutendea, amini kabisa Bwana yupo pamoja na wewe, amini kabisa hivyo, songa mbele.